Ni mara ya mwisho kukufata. Nikija mara ya tatu, jua nitakuja kivingine. Mimi ndo mama wa shebele shebele, nitakuonyesha.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Nitakutap tap screen. Upwidwe. Unakuja kwenye maza watu afu hujajua watu wako vipi. Utakufa kinywa wazi. Mbwa. Koko.
Shoga yangu, yule mama anakutafuta.
Mama gani tena?
Huyo Nyangwende. Nyangwende anakutafuta. Kipindi nakuja huku sasa kukupitia pale nyumbani kuja huku kwenye kuni. Yule mama nimemkuta pale kibarazani kwake. Nikamsalimia. Kaitikia kama tuna ugomvi.
Yule ana yake bwana.
Naanza kuondoka, we binti njoo hapa. Nikasema kuna nini? Ngoja nimsikilize. Unatoka wapi? Unaenda wapi? Ikabidi nimwambie mimi natoka nyumbani nenda kwa Chiku kumsindikiza polini kwenda kata. Tena huyo Chiku namtafuta hatari. Huyo Chiku kuna kitu kanidanganya. Shoga unatafutwa.
Aya, nimemdanganya nini?
Shoga. Huyo mama anakutafuta hatari.
Kwanza nilichokuambia umemuona?
Nini?
Umeliona kwanza lile pini? Au ulomuona sio mwenyewe?
Shoga yangu hilo pini nimeliona.
Pini limetoka shule lile.
Yaani shoga yangu hilo pini nimeliona, nimeliona, nimeliona. Nakwambia hilo lipini ndugu yangu ndio nikajua kumbe huyu ndo Nyangwende. Namsikia sikia Nyangwende, Nyangwende ndo huyu.
Yeye huyo.
Shoga yangu lipini nimeliona. Sasa yule mama jinsi anavyodai kukutafuta kwako wewe, anasema
Mimi nilikwambia Nilikwambia shoga yangu. Yule bwana yule. Yeye nitafute mimi, anitafute mimi, ana ubaya gani na mimi mpaka nitafute mimi?
Mtu
Yuko wapi?
Pale alikuwa pale kwenye mti hapo hapo, alikuwa amesimama kwenye njia hii Chiku.
Nimwacha mambo yako.
Nisikilize Chiku. Haki ya Mungu na hapo. Pale kulikuwa kuna mtu. Nimemuona mdada pale kasimama, ana minywele, yani kakaa hivi kwa macho yangu mawili. Unanibishia nini wakati mimi nimemuona kasimama hivi? Nisikilize. Wewe tuondoke.
Hamna mtu bwana. Hizo ndo hadithi za sungura na fisi. Pale angekuwepo mtu jamani, si ningemuona.
Wewe usinibishie mimi wakati mimi ndo nimemuona.
Kwa ina maana mtu huyo muone wewe peke yako. Mimi sina macho.
Na nisikilize. Wewe tena nakupa onyo. Leo ya mwanzo na mwisho.
Una yako shoga yangu.
Siku ile unaniambia twende polini, sijui kuna sauti kuna nini. Kumbe kulikuwa unajua kama kuna mambo yako, kuna kulikuwa unaniambia. Sasa mimi nakwambia kuna mtu, kwa nini unanibishia?
Wewe usitake nikuingize kwenye kundi la kina Nyangwende.
We Chiku, mimi naondoka. Tena nakupa onyo. Siku nyingine sitaki uniite nije huku polini.
Yamekuwa hayo loda.
Kwa nini yasiwe hayo? Yaani wewe unajua kabisa
kuna tusifike huko tondoke.
Na hii mikuni yako unaiacha hapa. Yaani unaniambia kabisa polini kuna sauti, polini kuna sauti. Yaani kila siku unaniambia sauti sauti, kumbe kuna utanikuta. Wewe mtu nimemuona pale na macho yangu mawili kabisa kasimama, leo unaniambia hayupo.
Basi lete hizo kuni tufunge.
Hizo zinatosha, twende bwana, beba. Beba hizo mama, twende. Na siku nyingine usiniite mimi nikaja polini huku peke yangu. Wewe unaniambiaje tuje huko wakati
Sasa yote yanatokea wapi jamani?
Nasema kwa sababu nimemuona mtu kasimama hapa hapa.
Sasa mimi mbona sijamuona? Mimi nilikuwa nakata kuni. Nisubiri basi.
Utanikuta mimi. Ah, nikusubiri nini? Yaani unaniambia nikulete huku kwenye kuni na unajua mtu kasimama Chiku hapa kwa macho yangu mawili nimemuona. Sasa hivi
Sasa jamani, mtu huyo Roda umuone wewe kabisa, mimi nisimuone.
naomba uniache. Tena siku nyingine tutagombana.
Haya, twende.
Yaani wewe. Yaani Chiku.
Yule mzee naye kama mwanga. Mzee kina. Poa, Mzumeni. Vipi mwana? Nakuaje?
Safi. Niambie.
Vipi tena mbona yeye?
Nilikuwa naelekea zangu msituni hapo Kipola. Maana kuna binti nilikutana naye pale msituni, amenichanganya sana akili yangu. Yaani muda wote namuwaza yeye. Hapa kwenyewe ndo nilikuwa naelekea kwenda kumuona naye.
Ngoja subiri. Msituni, afu binti.
Eh, ndio.
Mwangu huoni kama unafeli hapo? Yaani kijijini hapa umetafuta mademu umekosa, umeamua uende ukatafute msituni.
Mwanangu, nikwambie kitu usichokijua wewe. Mapenzi hisia. Alafu moyo unachagua, hauchaguliwi. Mimi yule ndo hawa wangu, mimi ndo Adamu. Moyo wangu mimi umemchagua yeye, ndio maana nahangaika kwa ajili yake.
Ngoja, unajua hapa kijijini kuna mademu wengi. Hapo mtaani kwetu tu hapa kuna demu mmoja anaitwa Roda, afu kuna mwingine Chiku. Mimi hapa namfuatilia Chiku. Hapa kwenyewe namtafuta ili mradi anipe jibu langu. Toka juzi nimesumbuana naye, lakini kuna mzee mmoja katokea kaniharibia soo langu. Umeona? Kwa hiyo demu akawa amechimba. Kwa hiyo mwanangu, nakushauri wewe mtafute hata Roda,
Ndio maana ukasema kuna Chiku, kuna Roda. Na wewe umemchagua Chiku. Kwa nini hujamfuata Roda? Kwa sababu moyo wako upo kwa Chiku. Kwa hiyo usinilazimishe na mimi nimfuate Roda wakati moyo wangu mimi upo kwa hawa wangu upo msituni. Hapa kwenyewe mwanangu unanichelewesha. Baadaye.
au sio mwanangu? Ah, ni kweli mwanangu ameshindwa kutafuta mademu kijijini hapa, anaenda kutafuta mademu huko polini. Atakuja utakuta mazombi, afu atakuja atasema ah, mwanangu kweli uliniambia, afu dakika ya mwisho mimi muda huo nishapata zangu pisi, nimetulia nayo na kula zangu dodo, afu anabaki anashangaa, tajua mwenyewe.
Hatimaye jamani, nimefika nyumbani.
Huyu Chiku. Lengo lake ni nini? Alitaka aje aniue na pressure mimi. Yaani anajua kabisa kule msituni kule kuna vitu vya ajabu. Leo hii ananiita twende tukakate kuni. Anataka niwe na pressure huyu. Yaani sitaki tena hata kusikia siku nyingine. Yaani lengo lake nini huyu? Sina hata.
Wewe njoo hapa,
Mimi.
naongea na shoga yako wewe.
Shikamoo.
Asante.
Kule napo mbali. Hapa kati hapa kuna nini hapa? Sio nyumbani. Aliondokea Nyangwinde katika mazingira ya kutatanisha ambayo sijaelewa. Kule polini pia nilisikia sauti ya mtu. Hapa kuna kitu hakiko sawa. Roda pia ameniambia kwamba Nyangwende ananitafuta, nimemdanganya. Mimi Nyangwende nimemdanganya nini? Mimi Nyangwende nimeongea naye jambo moja tu. Leo pia Roda amekuja kuniambia kwamba tuko polini, kwa anasema kwamba namuona mtu mimi simuoni. Wakati kuna nini hapa? Kipi ambacho kipo nyuma ya pazia? Au Roda kuna kitu anakifahamu? Itabidi hapa nimfuate Roda nimuulize. Mbona kuna kitu anakijua. Aniambie ukweli. Ngoja.
Chiku yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Unaniongopea? Chiku yuko wapi?
Na mimi hata sikudanganya.
Unanidanganya.
Kusema kweli, Chiku nimemwacha pale njiani, anaenda kwake, mimi nakuja huko. Maana ana mambo yake anayajua mwenyewe.
Mambo gani hayo?
Ameniomba nimsindikize kwenda kukata kuni. Lakini siku ya kwanza ameniambia kwamba amesikia sauti. Leo hii nimemsindikiza vizuri kwenda kukata kuni, anaogopa. Nimemwona mtu kwa macho ya yule, sijui zezeta, sijui ndodo. Mama ana minywele kwa macho yangu. Alafu namuonyesha Chiku, mdada yule muangalie. Eti anasema hamuoni. Kama sio ni mambo yake ni nini? Yaani sitaki tena kwenda polini. Yaani sitaki hata kusikia.
Sasa nisikilize. Nitakutap tap screen. Mwambie Chiku sitaki nimuone asimame na kijana yote hapa kijijini.
Ha? Kwa nini?
Mwanzo wa ugomvi huo.
Nitamwambia.
Yule si Roda yule. Yule Roda. Na yule si ndo nani yule Kinaya? Hapana. Mi Roda nilimwambia kabisa yule asimkaribie, sio mtu mzuri yule. Kuna kitu gani hapa katikati Roda anakijua ambacho ananificha? Na pale wanaongea nini? Aha. Huyu itakuwa kuna jambo analijua, alafu ananificha. Na nitakula naye sahani moja mpaka aniambie kuna kitu gani. Maana yeye yaani haiwezekani kabisa. Yaani kuna kitu kabisa anakijua, maana haiwezekani. Lazima nimuulize.
Umeelewa? Najua nini ninachomaanisha. Chunga sana kisimkuta kitu kisikukuta kitu. Wewe na mwenzie Chiku, kuweni sana makini, sipende sana ngondo ngondo, mtazalisha mwao. Sawa?
Sawa.
Togola. Togola.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya.
Mimi ndo Kinaya wa kina lile.
Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Ehe, Kinaya, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Umezoea kunizalilisha mimi miaka miwili mitatu iliyopita huko nyuma. Leo hii umefika mpaka kwa rafiki yangu. Mwaka huu lazima tukuonyeshe. Unajifanya wewe tabibu mkubwa hapa kijijini, si ndio?
Mwaka huu ubaya ubwela. Hatutokuogopa hata siku moja. Sisi tuko wawili, wewe uko peke yako. Nyoo.
Binadamu amekuwa Mungu mtu, kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao, huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai.
Bwana Toma,
Naam bwana Mzumeni.
karibu sana nyumbani.
Da, nashukuru sana. Ila ghafla sana umenipigia simu. Una shida gani?
Nashukuru umeitikia wito.
Ndio, ndio.
Bwana, nimekuita hapa kuna maswala nataka nizungumze nawe.
Sawa.
Mimi kuna siku nilipita pale msituni Kipola, kuna binti nimekutana naye.
Ndio.
Machoni mwangu ni mgeni, sijawahi kumuona sehemu nyingine yoyote zaidi ya pale. Huku kijijini kote nimezunguka, sijawahi kukutana naye. Lakini tokea nilivyomuona akili yangu yote inamwaza yeye.
Sawa.
Yaani nimetokea kumpenda, yaani nina shauku ya kuonana naye tena kwa mara nyingine. Na kila nikijaribu kuzunguka katika ule msitu nionane naye tena, sijapata bahati ya kuonana naye.
Ndio.
Kingine kinachonifanya mpaka nakuwa sielewi ni muonekano wake niliokuta nao. Kwani nimemkuta ana manywele mengi mengi, afu nimemkuta mchafu mchafu. Sijajua ni kitu gani kimemkuta mpaka amekuwa vile, lakini nina shauku kubwa sana ya kuonana naye ili nijue kitu gani kilichomfanya mpaka yeye anakaa msituni na kitu gani kilichomtokea mpaka yuko vile.
Okay, sawa bwana Mzumeni. Hizo taarifa kwangu ni ngeni kwanza. Na pia sijawahi kumuona. Kwa hiyo mimi pia huwa nafanyaga kazi zangu huko. Kwa hiyo naomba leo nitaenda huko. Nitakapopita huko, nitakapoonana naye au nitakapomuona, basi mimi nitakupigia simu uje, kwa sababu pia unanitisha. Mtu umemuona siku moja afu hali yenyewe ndo kama hiyo unasema ni mchafu mchafu, manywele manywele. Yaani it means kakaa kama chizi fulani hivi. Sasa unavyoniambia kwamba umempenda, ni kitu gani ambacho wewe labda kimekushawishi kwake? Kitu gani? Maana hizo kama unanitisha vile bwana Mzumeni.
Ndugu yangu, hisia za moyo hazidanganyi. Sijali ni kitu gani kitanikuta na sijali ni yeye nitamkuta kwenye mazingira gani, ila moyo wangu mimi unanisukuma nimtafute na kumtafuta nionane naye, na nitamuuliza maswali ambayo wewe umeniuliza. Nitajua ametokea wapi, kwa nini upo porini, kwa nini upo kwenye mazingira yale. Hayo yote nitajua kwa sababu moyo wangu mimi ndio unanituma nifanye hivyo. Lengo la kukuita hapa nyumbani kwangu, kwanza nikupe taarifa mradi ujue. Ndio maana unioni humu mtaani, unioni muda mwingi sana nipo bize kwenda kule kumtafuta yule binti, lakini sijapata bahati ya kuonana naye tena. Lengo la pili kukuita hapa, kama utaenda kule msituni au utapita ukakutana naye, usisite kunipa taarifa, kwani nateseka sana.
Ndio. Basi sawa bwana Mzumeni, kwa sababu umenipigia simu ya ghafla na mimi nilikuwa nawahi kazini huko. Nitakaporudi basi mimi nitakujuza kitakachoendelea. Nitaenda hadi kule nitakapomuona, nitakuja nitakwambia.
Kubwa kama umenielewa, naomba ufanye hivyo ndugu yangu, nisaidie, nateseka sana.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nitakucheki nitakapomuona. Nitakupigia simu, basi mengine utamaliza mwenyewe.
Basi sawa ndugu yangu, basi sawa ndugu yangu, haina shida.
Basi sawa, naelekea kazini hivi.
Sawa ndugu yangu, karibu tena.
Ah, asante sana.
Ila naamini siku moja nitakutana naye. Mungu. Yule Kinaya ananisaidia vitu vingi sana, lakini fumbo lile alilonipa sijajua linamaanisha nini. Inabidi nimtafute aniambie maana ya lile fumbo alilonipa. Lazima nimtafute.
Ndio msitu aliniambia Mzumeni mwanamke anapatikana hapa. Mwanamke Mzumeni mbona aliniambia nitakuta mwanamke afu nakuta mwanaume? Au Mzumeni anataka kunitoa kafara nini? Hapana, mimi hapa siwezi.
Kinaya, Kinaya, Kinaya.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.